Mheshimiwa Spika, katika kuongeza kasi ya upandaji miti, Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara za Kisekta na Wakala wa Huduma za Misitu na wadau wengine imeendelea kuhamasisha ushiriki wa wananchi na sekta binafsi kupitia kampeni ya kitaifa ya upandaji miti milioni 150,000 kwa kila halmashauri nchini, ambapo kwa mwaka 23/24 jumla ya miti milioni 226.97 ilipandwa. Kati ya miti hiyo, miti milioni 211.81 ilistawi sawa na asilimia 76. Tathmini ya miti iliyopandwa kupitia kampeni hii kwa mwaka 24/25 inaendelea. Mheshimiwa Spika, aidha serikali imeendelea kutoa elimu kuhusu mazingira na kuhamasisha wananchi kupanda miti kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru, ambapo kwa mwaka 24/25 jumla ya miti milioni 150 ilipandwa. Na katika maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar na miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo kwa mwaka 24 jumla ya miti 53,000 ilipandwa. Tathmini ya miti iliyopandwa kupitia utaratibu huu kwa mwaka 2024/25 inaendelea. Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako tukufu ninaomba kutoa wito kwa kila wananchi wa kaya kupanda miti ya aina mbalimbali ikiwemo miti ya matunda na miti ya kivuli ili kuweza kupata manufaa ya moja kwa moja itokanayo na miti hiyo. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa Asha.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante. Nashukuru sana kwa majibu mazuri ya serikali. Kwa kweli na kwa hakika kabisa, kampeni na uhamasishaji wa kupanda miti kitaifa imefanyika kwa kasi kubwa na miti mingi sana imepandwa katika maeneo mbalimbali ya nchi Tanzania. Sambamba na kwamba wadau wengi na viongozi wakuu wengi wamekuwa mstari wa mbele katika kupanda miti hii, hasa wakiongozwa na jemedari wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mgombea wetu pekee, naye amepanda miti na ana siku maalum tarehe 27 Januari. Kwa hivyo sasa, nao sipendi kukosa kuwapa maua yao TBC kwa kazi nzuri wanayofanya katika suala hili la kuhamasisha na upandaji miti Tanzania. Je, serikali haioni kwamba sasa ni wakati mwafaka wa kuunda vikosi kazi maalumu ambavyo vitaratibu na kurekodi data ya miti ile ambayo imeweza kumea na ile ambayo iliweza kufa na kwa sababu gani, ukizingatia nguvu kubwa sana imetumika kwa kuipanda na kuilinda miti hii na hasa tija inayotegemewa katika taifa hili katika upandaji miti? Swala la pili, je, serikali imejipanga vipi kuanzisha miradi ya kitaifa inayolenga kupanda miti kwenye maeneo yaliyoathirika na ambayo yako katika hatari ya kuadhibu mazingira zaidi kwa kupanda miti katika maeneo hayo, ambayo pia kupanda miti huko kunaweza kusaidia katika kupambana na tabia hasi ya tabia nchi? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu masuala mawili ya nyongeza Mheshimiwa Asha Abdalla Juma kama ifuatavyo, lakini nichukue fursa hii nimpongeze sana kwa kuwa amekuwa mdau mzuri wa mazingira. Mheshimiwa, kwa upande wa swala la kwanza ambalo wametaka tuwe na kikosi kazi maalum. Mheshimiwa, kikosi kazi kipo. Ofisi ya Makamo wa Rais Muungano na Mazingira kwa kushirikiana na wizara nyingine za kisekta, tayari tunao maafisa wetu viungo ambao wapo kila wilaya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaipanda, wanaishughulikia, lakini pia wanafanya tathmini ya kujua miti hiyo mingapi imekuwa na mingapi. Lakini tunao maafisa wetu, tunao mabalozi wetu wa mazingira ambao nao wanafanya kazi kubwa na nzuri sana. Na hapa nataka nichukue fursa hii niwapongeze sana kwa kazi nzuri wanayoifanya mabalozi wetu wa mazingira kutoka ofisi ya Makamu wa Rais. Lakini pia Mheshimiwa, kupitia clubs za mazingira, kama unakumbuka tunayo kampeni yetu ya kusoma na mti ambayo hiyo tumeipeleka mashuleni, sekondari, msingi, vyuo na vyuo vikuu. Kwa hiyo kwenye vyuo hivyo tayari kuna clubs za mazingira ambazo nazo pia zinafanya tathmini hiyo. Lakini tunao maremo na mademo wetu, kwa maana kwamba maafisa wa mikoa na wilaya wa mazingira nao wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo kwa upande wa kikosi kazi kipo na kazi inafanywa, nimwambie hivyo Mheshimiwa mbunge. Lakini pia kupitia miradi, Mheshimiwa, miradi yetu yote ya masuala ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ina components za upandaji wa miti.
Na lengo na madhumuni kwanza ni kuhakikisha kwamba tunarejesha uoto wa asili, lakini pili kuondosha mmomonyoko wa ardhi, lakini tatu sasa lengo na madhumuni ni kupambana na hali ya jangwa na ukame. Kwa mfano miradi yetu ya LDFS, lakini tunayo miradi ya EBA. Yote hii miradi inakwenda katika masuala yenye mnasaba ya upandaji wa miti. Mheshimiwa Spika, naomba nitoe wito kwa wananchi.
Asante Profesa Ndakidemi.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Theluji katika mlima Kilimanjaro inayeyuka kwa kasi kubwa sana, na hii kwa kiasi kikubwa imesababishwa na uharibifu wa mazingira ambao unatokana na ukataji holela wa miti. Je, serikali haioni umuhimu wa kuipa nguvu programu ya kupanda miti katika mlima Kilimanjaro ili kuunusuru?
Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Profesa Ndakidemi kama ifuatavyo, lakini nimshukuru na kumpongeza sana kwa kuwa naye amekuwa mdau mzuri wa masuala mazingira. Mheshimiwa, programu hizi zipo na tunayo programu maalum ya uhifadhi wa mazingira kwenye maeneo ya milima, vilima, miinuko na maeneo mengine. Lakini kubwa nimwambie tu Mheshimiwa mbunge, sisi tuko tayari kuendeleza programu hii, lakini muombe na yeye ashirikiane pamoja kwa ushirikiano na wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro na maeneo ya jimboni kwake. Sisi viongozi wa ofisi ya makamu wa rais tupo tayari, twende tukashirikiane kuongeza kasi ya upandaji miti katika maeneo yale ili kunusuru. Lakini kikubwa nataka niwaambie tu wananchi kwamba kumekuwa kuna utamaduni wa baadhi ya watu kufanya shughuli za kibinadamu karibu na maeneo yale. Mwisho wa siku tunasikia kumeingia moto ama watu wanafuga wanafanyaje. Kwa hiyo niwaombe wananchi wasifanye shughuli za kibinadamu maeneo yale, ili lengo na madhumuni kunusuru mlima ule na kuiacha theluji iendelee kuwepo ili iweze kuwa kivutio na uchumi kwa ajili ya nchi yetu. Mheshimiwa, nakushukuru.
Mheshimiwa, tuna